And more than 20 coaches from Nairobi took part in the introductory coaching training held in Buruburu. According to FKF Nairobi East Branch Chairman Dickson Doyo, the move is aimed at contributing to overall improvement of quality of football in the country if the knowledge gained is properly applied.
Coaching course ndo pia nijue venye naweza handle wachezaji huku nje, juu naweza penda pia time na hang boots niweze kuwa na coach my young players wenye wana upcome. Makoch wengi huku nje wanafanya vitu just because walikuanga players, but sasa ukikam class unapata vitu tunadu si vitu unafaa kuona do mtaani. Nipo ukikam classes unapata kujua more zaidi about coaching course.
Nimelearn a lot more about football. Venye football naweza handle youth from under 5 to under 17. Na pia imenisaidia venye naweza plan my training, kuhandle training session.
Ni muhimu sana kwa wale watu ambao wanashikilia vijana wadogo kuwa na ile basic knowledge ya coaching. At least wanajua vitu zenye wanafaa wafanye wakiwa bado wachanga, kwa sababu wakianza kupata wakiwa wadogo, then ikifika katika kiwango fulani inakuwa wale watoto tayari wamepata ile knowledge, wanaweza practice zile vitu zenye walifunzwa, kwa sababu walianza wakiwa mapema. Na hiyo itaweza kufanyika ikiwa wale wenye wanawashikilia pia wako na hiyo elimu yenye wanafaa kupitisha kwa watoto wetu wachanga.